KGT ndio alihusika kufuta zile vocal kwenye wimbo wa ule kijana.
Sasa KGT ndio alikuwa producer.
Ehe. Story tamtamu Dula, na story tamtamu wewe.
Maki
Endelea.
KGT ndio alikuwa producer.
ala, wewe ndio ulifuta vocals kumbe za ndugu yako
Mimi.
Sikiza brother, ngoja nikwambie katika kufuta vocal, muulize mimi nishafuta vocal zake ngapi?
kabisa. Ha?
Nyingi sana nimezifuta. Nyingi. Kitu cha kawaida ku erase.
Lakini ile haikuwa kawaida kwa sababu ile ilikuwa umetoa vocal zake alafu ukaruhusu mwimbaji aimbe kama kile ulichofuta.
Lakini mimi sikudhamiria.
Ndio shida ilipoanzia pale.
Okay. Aha, Dula, mimi nimependa. Nimependa sana vile ulivyo bring up hii nini situation. Unajua kipindi hicho, sawa, sisi tupo studio. Alafu mimi nilikuwa kwenye situation pia katika moja mbili tatu. Sawa, wakaja wasanii, alafu wakaniambia, "Ah, KGT, sisi tumependa hii beat." Nikatengeneza beat, wakafanya vocals, chukulia hiyo scenario. Alafu baadaye wametoka na ile nyimbo, mimi nisha mix kabisa. Alafu amerudi, amekutana ndo Ali anakuja. Sawa, Ali amekuja akawa na insist. Akaniambia, "Ongea na Ali afanye kitu hapa kwenye ngoma." Sawa. Mimi nikamwambia, "Ah, ni vitu mnaongea, mmekutana wote studio, what do we do now? Wewe nenda uongee naye." Kweli akaenda kaongea naye, wakaelewana wenyewe. Unaona, akaja. So like mimi wakati wanaelewana, mimi sikuwa, mimi nilikuwa busy na machine.
Wasanii wenyewe wameongea pembeni.
Ehe, huyu hapa kaja Ali akasema, ah, like mbona kama